Niombe kanisa tusimame ili tuombe Mungu, tukaribishe Mungu ndani ya hema lake. Tuombe mwalimu.
Turagushima Mwami Uhoraho, Mwami mwiza Nyeningabo, turongeye gukenguruka Yesu mwaka kanya keza wongeye kudushikanamwo, wararanye natwe Mwami, uraturinda, ndetse Mwami utuvyura amahoro. Twese rero tukaba dukoranye ngaha tuje kuguhimbaza no kukubyinira Yesu Kristo. Ntuhabwe icubahiro, uri Imana nziza, turagukengurukiye muri byose byiza Mwami wadukoreye k'uyu munsi. None aka kanya Mwami tuje imbere yawe kugira ngo Mwami tugusabe, Mwami utugirire neza mwaka kanya, Mwami utwambike inkomezi mu bikorwa byawe, uturinde mwaka kanya turi ngaha imbere yawe, ibikorwa byose tugiye gukora Mwami abari bubihagararira Yesu Kristo. Mwami ndagushimiye Mwami kuwongeye kuduha akanya kugira ngo Mwami tuze gukora ibikorwa byawe Yesu Kristo. Ehera aba bakozi bawe bahagarara imbere yawe, turabasabiye Mwami inkomezi zivuye iwawe kugira ngo Mwami ubambike inkomezi Mwami mu bikorwa byawe, ndetse n'uhagarara imbere yawe Yesu Kristo ari wagiye ku Mwami guhagararira ishengero, ushishikare kumugirira neza, ushishikare kubana nawe mwaka kanya Mwami yagiye gutangura Yesu Kristo mpaka nahaza kuheza Yesu uzoba uri kumwe nawe Mwami umushobozi. Mwami abaririmbyi bose bari imbere yawe Mwami Yesu Kristo, imigwi itandukanye bari imbere yawe, basabye Mwami gukomezwa nawe, kandi turizeye Mwami ntawe agusabye ureke kumwishura Yesu Kristo, ureke kumuha Mwami ibyo akeneye mu kwizera. Rero turakwingize rero ubandanye kubana natwe, ishengero ryose Mwami uturinde, ubane natwe Mwami muri porogaramu zose ziza kuba Yesu Kristo, tutibagiye nabo batarashika Mwami ubashoboze mu nzira ubarinde, kuko Satani ntashima kugira ngo kuduhaye dukora ibikorwa byawe, ariko dusabye amaraso yawe arabazitirira, ndetse Mwami baze gushika ngaha amahoro. Urakoze Mwami muri byose kuza kutugirira neza, ni mu izina ryawe Yesu Kristo, amen.
Asante. Tutaanza na nyimbo ya 110 kwa Kiswahili ya kuomba msamaha.
Turatangura n'indirimbo y'110 yo gusaba imbabazi.
Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji yale damu ile itokayo mbavu zako iwe dawa ya Chafu unioshe, wewe u Mwokozi wangu, kwa maisha yangu yote, hata nitatoa roho, hata saa ya kuitwa mbele ya mfalme wangu, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako, mwamba uliopasuka, nijifiche ndani yako. Tutasoma Zaburi ya 106 mstari wa kwanza hadi 5.
Twasoma Zaburi 106 umurongo wa mbere gushika kuri 5.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, nimushimire Uhoraho yuko ari mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Ninde yoshobora kudondora ibikorwa bikomeye Uhoraho yakoze, canke kwerekana ishimwe ryiwe ryose? Hahigwa abitondera ibitunganye, hahigwa uwama akora ibyo kugororokana ntaryo. Uhoraho, nyibukana imbabazi ugirira abantu bawe, ungendanire agakiza kawe, kugira ngo mbone gutotahara kw'abo watoranije, mpimbazwe n'umunezero w'abantu bawe, niratane ishamvu yawe. Amena. Duhaye ikaze Pastor.
Baba yetu mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunaongeza Bwana kushukuru kwa muda huu ambayo Mungu umetupa tena kibali cha kuanguka chini ya miguu yako Yesu. Tumekuja Bwana jinsi tulivyo, wewe unayetujua, unayetuelewa na unayetutambua. Ee Bwana, tunaomba ututazame kwa jicho lako la rehema, utuhurumie na utusamehe kwa makosa yetu yote Bwana, ambayo tumekutenda e Mungu, na yale tumetenda ndugu zetu. Hakika Bwana hatukustahili Bwana rehema zako, lakini kwa sababu unajaa wingi wa rehema na fadhili, ndiyo sababu Bwana unatusamehe. Unapotusamehe Bwana, utazame uzito wa makosa ambayo tumeyatenda, kwa sababu rehema zako Mungu hazina mipaka kwetu. Neno lako linakuja kutufariji na kusema Bwana tushukuru kwa sababu Bwana unaturehemu. Baba, tuamini tayari umekwisha kutusamehe. Tuamini tayari Bwana umekwisha kutupatia kibali machoni pako. Ndiyo sababu Bwana, kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ambayo ni fidia aliyoimwanga msalabani, tuone uzima, tuone uhai. Hiyo damu itunenee mema mchana wa leo Bwana Baba, na zaidi ya yote tupate kukubaliwa machoni pako. E Mungu, usitufiche uso wako, maana Bwana ukituficha uso wako Baba tutaangamia. Tunaomba uwepo wako Bwana, uanze pamoja na sisi, uwe pamoja na sisi, utembee pamoja na sisi, utuongoze Bwana, maana Bwana taifa lisiloongozwa na wewe Baba linaangamia. E Mungu, sitazame makosa yetu, lakini rehema zako tu Baba ndio zinaweza kutuponya. Rehema zako tu ndizo zinaweza kutufanya sisi Bwana kurudi tena kwenye njia. E Baba, twaomba rehema zako. Damu ya Yesu itufunike sote, hata na ndugu zetu bado wangali nyumbani, uwasamehe Bwana. Kila atakayekuwa mbele zako Mungu wa mbinguni aone kibali mchana wa leo, Mungu wa mbinguni. Asante Bwana kwa kuwa uko mwema. Tuamini Bwana unakwenda kutusamehe yote, maana umesema hata dhambi zetu zikiwa nyekundu kama vile damu, Baba, kwa ajili ya rehema zako utazisafisha na kuzifanya kuwa mweupe kama vile theluji. Bwana, Oh, asante Yesu. Damu yako Bwana itunenee mema. Tunapokuita tuone Bwana uso wako. Tunapokukimbilia tupate mahali pa kukimbilia. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amen.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ibada yetu kwa muda kama na huyu tunaita waimbishaji, waimbaji
Turabana ni service yacu muri aka kanya, turahaye ikaze praise and worship
ngo wafike kutukuza Mungu.
Baze imbere.
Amena. Duhaguruke duhimbaze Imana. Amen. Turatangura n'indirimbo y'Igiswahili ya 75. Niliye msafiri mgeni duniani, sioni kwangu hapa ni huko juu mbinguni, ninatamani na kukaa siku zote pamoja naye Baba katika utukufu kwangu
Kwangu mbinguni, kwangu
uzuri wa mbinguni wapita yote, oh, kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote, Mwokozi uko huko, rafiki yangu mwema aliyenikomboa na kuchukua dhambi, na hata nikiona furaha siku zote, ningali natamani makao ya mbinguni. Kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote,
kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, uzuri wa mbinguni wapita yote huko,
kwangu na nikipewa huko vya thamani, na wakiimba nyimbo za kunifurahisha, rafiki yangu wote wakipendeza mimi, ningali natamani makao ya mbinguni.
vipawa Kwangu
Kwangu mbinguni, kwangu mbinguni wapita yote huko,
uzuri wa kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, uzuri wa
kwangu mbinguni wapita yote huko, nitaona kicheko cha mbinguni, Mwokozi wangu Yesu atanikaribisha, na huko nitaona nilivyotumaini, kinubi nitapiga kumshukuru Yesu.
upesi
Kwangu mbinguni, kwangu mbinguni, kwangu mbinguni wapita yote huko,
uzuri wa kwangu mbinguni,
kwangu mbinguni, kwangu mbinguni wapita yote, Mwokozi rafiki yangu mwema aliyenikomboa na kuchukua dhambi, na hata nikiona furaha siku zote, ningali natamani makao ya mbinguni.
uzuri wa
Kwangu mbinguni, kwangu mbinguni wapita yote, kwangu
uzuri wa kwangu mbinguni, uzuri wa
kwangu mbinguni wapita yote,
vipawa vya thamani
na wakiimba nyimbo za kunifurahisha,
rafiki wangu wote
wakipendeza mimi, ningali natamani makao ya mbinguni.
Kwangu
Kwangu mbinguni, kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote,
kwangu
kwangu mbinguni, kwangu mbinguni wapita yote,
uzuri wa upesi
nitaona Wangu Yesu atanibariki na huko kinubi nitapiga kumshukuru Yesu wangu wangu mbinguni kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote wangu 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 mbinguni kwangu uzuri wa mbinguni wapita yote huko. Vuga ngo umwami ageze ku irembo. Amen. Umwami ageze ku irembo, yabambwe ku musaraba, yaje gukoranya abera babane mw'ijuru. Ku irembo, ku irembo, ku irembo, ari ku irembo. Ibyerekana yuko ibihuta kuboneka kugira duhame kurabagidutse kw'irembo, kw'irembo, kw'irembo.
Mazuri.
Imana ibahezagire, ndabona ibintu bisawa.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona tuko wengi lakini sauti hazisikiliki bado.
Ndabona turi benshi ariko amajwi ntiyumvikana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Mbarikiwe sana. Ndiyo, kwa muda kama na huyu ni muda wa kukaribisha wageni.
Muri aka kanya tugeze mu mwanya wo kwakira abashyitsi.
Acha tumpe Pastor Josephat.
Katumuhe ikaze Pastor Josephat kwakira abashyitsi.
Karibu.
Haleluya, kanisa la Bwana, haleluya, haleluya.
Amen.
Sisi wote ni wageni kwa siku ya leo,
Twese turi abashyitsi kuri uno munsi,
sababu leo ni siku mpya.
kubera uyu munsi ni umunsi mushasha.
Nani aliwahi kufika tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka huu? Hakuna.
Ninde yashyitse itariki 4 uno mwaka?
Si wote ni wageni. Jina la Bwana libarikiwe.
Twese turi abashyitsi. Amen.
Kwa hiyo tupepee Bwana, haleluya. Ndiyo, kama ni mara yako ya kwanza kukusanyika pamoja nasi,
Nimba ari ubwa mbere ukorana natwe
ama muda mrefu haukusanyike pamoja nasi ili usalimie kanisa,
cyangwa yaciye igihe kirekire kugira uramushe ishengero,
hakuna?
nabo
Basi bila kuponda muda, kiongozi wa programu, na Mungu atubariki, amen.
turahaye kazi, turasubije porogaramu Imana.
Asante mchungaji. Ndiyo, kwa muda kama na huyu ni muda wa sifa na maabudu, na
Muri aka kanya tugeze mu mwanya wa praise and worship.
acha tukaribishe waimbaji.
Reka duhe praise and worship team.
Baada ya hapo tutaombewa na Pastor Innocent, ndio atatuombea.
Duhejeje ivyo, Pastor Innocent araza kudusengera.
Karibu.
Tunatetemeka wapi? Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Endelea kuinua moyo wako kwa Bwana, tumtukuze Bwana. Haleluya. Haleluya. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya. Hakuna pote, hakuna mwenye ishara kama wewe, hakuna mwenye ishara kama wewe. Oh, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Imba si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Nguvu za giza zimeshindwa
Haleluya. Unastahili sifa na utukufu Bwana. Wacha tukupe sifa, wewe unaweza yote.
Bwana, tunasema asante, tunalitukuza jina lako tena tunalibariki, maana wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe, hakuna Mungu wa kufananishwa na wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wacha tukuinue. Unastahili sifa na utukufu Bwana. Asante mfalme wa amani. Asante Yesu. Sifa, unastahili sifa na utukufu Bwana.
Mwenye nguvu, mwenye uwezo ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, tunayekuinua, tunayekusifu katika mchana wa leo. Tazama taifa lako Bwana, wote wameinua macho yao juu wakisema, wastahili, wastahili, maana ni wewe pekee unayestahili sifa na heshima zote. Bado tunahitaji uwepo wako, bado tunahitaji nguvu zako, bado tunahitaji uweza wako. Utembee katika kanisa lote mzima, utembee ndani ya maisha ya watakatifu wako, ubadili vilivyokuwa vimekataa kubadilika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko yanasema wewe ni ufufuko, tena wewe ni uzima. Ufufue vilivyokuwa vimekufa ndani ya maisha ya walio wengi, ufufue karama zilikuwa zimekufa ndani ya maisha ya walio wengi, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ufufue ndoa zilikuwa zimekufa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ufufue vilivyokuwa vimekufa kwa jina la Yesu. Ujitukuze tena ujidhihirishe, utembee ndani ya maisha ya walio wengi kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengi wamekata matumaini, wengi wamekata tamaa. Bwana ujitukuze, Bwana ujifunue tena kwao, utujie kama vile ulivyowajia wakale. Bwana utuonekanie kama vile ulivyoonekania waliokuwa wakale, kwa jina la Yesu. Maana umesema tunapokutafuta na moyo wetu wote, Mungu utatuonekania kwa jina la Yesu. Ulionekanie kanisa lako kwa jina la Yesu. Ujitukuze ndani ya maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Ninasimamisha kila vita vilikuwa vinainuka ndani ya maisha ya walio wengi, vita vya magonjwa kwa jina la Yesu. Hizi roho chafu zinazotoka kuzimu zinakuja zikibeba magonjwa, tunazisimamisha, tunaziteka mateka kwa jina la Yesu. Hizi roho chafu zinazokuja zikibeba kifo tunasimamisha kwa jina la Yesu. Zinazokuja zikibeba magonjwa ya kufisha tunasimamisha kwa jina la Yesu. Magonjwa ya makansa, magonjwa ya mafigo, magonjwa ya mapresha, magonjwa ya maasi, magonjwa ya visukari. Hizi roho chafu zilizo nyuma ya magonjwa haya tunazisimamisha, tunazimalizia kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna wale wamepewa matangazo kwa madaktari ya kwamba kuna magonjwa yanayopeleleza maisha yao, tunayasimamisha, tunayasimamisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunawainua wale wote walio wadhaifu miongoni mwetu. Bwana utembee, Bwana uwaguse, Bwana uwatendee mema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika hao nimemwinua mtumishi wako Malanga, mahali uko Bwana unamjua, kwenye kitanda hiki cha machozi. Bwana, machozi yamekuwa ya muda mrefu,
Kwa jina la Yesu, leta tena matumaini na furaha ndani ya familia hiyo. Leta tena matumaini na furaha ndani ya kanisa hilo. Bwana, kazi yako ni ndefu, kazi ngali mingi, Mfalme. Tunahitaji uzima, tunahitaji uhai juu ya mtumishi wako kwa jina la Yesu. Kumbuka makanisa yote, kumbuka na hili kanisa kwa jina la Yesu. Kila roho chafu za kuinuka kulipiganisha, kila roho za mauti, kila roho za vifo, roho za kurudisha watu nyuma, roho za kuleta matengano, roho za uchawi, roho za urozi, kila mairizi tunavunja, tunaangamiza, tunateketeza kwa jina la Yesu. Umesema na milango ya kuzimu hazitashinda kanisa lako kwa jina la Yesu. Tunafunga kila milango kuzimu kulifungua juu ya kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ujitukuze tena ujidhihirishe kwa jina la Yesu. Tembea ndani ya hizi nyumba ambazo furaha imepotea. Bwana, ufufue tena furaha ndani ya familia hizi. Tembea katika familia hizi, ninayaona matengano, ulete tena umoja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ulete tena matumaini kwa jina la Yesu Kristo. Wafunge tena pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Asante, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama na wewe. Ujitukuze tena, ujidhihirishe. Ninasikia uwepo wako ukizunguka zunguka kwa jina la Yesu ndani ya waimbaji. Bwana tawala, Bwana jitukuze, Bwana jidhihirishe, jifunue kwa jina la Yesu Kristo. Maana katika waimbaji kuimba munakuwa kufunguliwa kwa walio wengi. Uwepo na nguvu zako, mafuta ya kuimba yamiminike tena juu yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Karama mbalimbali hata ndani ya mhubiri, jitukuze, jidhihirishe. Maana umesema neno lako linaponya, lifungue walio wengi kwa jina la Yesu Kristo. Navunja kila vifungo vyote vinavyovunja walio wengi, vifungo vya kutokana na maneno naviangamiza kwa jina la Yesu. Vifungo vya mababu na mababu nateketeza kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, acha walio wengi waweke huru kwa jina la Yesu, wategemeze tena na kusimama imara na kusonga mbele katika kazi yako, maana kazi ni ndefu, bado shamba linahitaji wafanyakazi. Kwa jina la Yesu, simamisha taifa lako, simamisha vyombo vyako, simamisha wajakazi na watumishi wako Bwana, kwa singa moja ukiwafunga na kutenda kazi kwa pamoja, kwa jina la Yesu Kristo. Asante, maana wewe ni pamoja nasi Mungu. Katika yote Bwana, hautatupungukia na wala kamwe hautatuacha, bali utajitukuza na kutenda mema. Ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen.
Kuzwe ufalme wako.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Haleluya, haleluya.
Karibisha mzee wetu Shishi,
Turaha kaze mutama wacu
atasogea akae kwenye kiti hiki,
arasogea yicare kuri iyo ntebe.
na huko nitaomba vijakazi na watumishi wote wa Bwana
Aho ndasaba abakozi b'Imana na
watasogea mahali hapa kupaza sauti kwa ajili ya mpendwa.
baraza kwegera imbere kumusengera.
Neema ya Mungu iko juu yake,
Ubuntu bw'Imana buri hejuru yiwe.
na Mungu hawezi kubali walio wake waweze kuangamia.
N'Imana ntishobora kurekura abayo batakare,
wala waweze kupotea.
bapfe cyangwa batakare.
Ndugu ana siku nyingi anaumwa, alijua tutakwenda kumwombea kuondoa pepo ya mauti kwake.
Ariko Imana yo mu ijuru yarize uwo munsi. Tugenda kumusengera dutaramuza impwemu yiwe,
Vile vile tutaenda kumwombea kule kukimbia mbio kwa moyo kusimame.
kandi tugiye kumusengera umutima wo kugenda wihuta uhagarare.
Vile vile tutakwenda kumwombea kila hali yote ama kila nguvu zote za giza ambazo zinaweza kumfuatilia
Turagenda kumusengera kila mpwemu mbi zose zoba zimukurikirana zishindwe mu izina rya Yesu.
zikome kwa jina la Yesu. Hayo ndiyo maombi tutakwenda kumwombea.
Ayo niyo masengesho tuza kumusengera.
Na niombe kanisa tusimame, vijakazi, watumishi tusogee.
Ndasaba ishengero ryose duhaguruke, abakozi b'Imana n'abawa.
Wewe.
Unayeweza, imba wewe, wewe ni Mungu wetu, imba wewe, wewe ni Mungu wetu,
Pokea maisha, pokea maisha, damu itembee kwa spidi ya Mungu aliyoumba kwa jina la Yesu. Kila mashambulizi, kila shida ndani ya kichwa, ndani ya mwili mzima, ndani ya tumbo, kwenye mabega, kwenye miguu, funguliwa, kwenye mikono, funguliwa, mwili mzima, funguliwa. Yes, tunabomu, tunaharibu, tunachoma nguvu za giza zitoke, nguvu za shetani shindwa katika jina la Yesu. Acha Mungu akupe uzima, uzima tele utokao kwa Baba. Mungu akulinde, Mungu akuepushie na vita yote na mashambulizi yote kutoka kuzimu, kutoka katika anga, kutoka kwa wanadamu, katika jina la Yesu. Uzima tele utokao mbinguni uwe ndani yako. Asante Mungu, asante. Tunamwombea ulinzi Baba, ulinzi tangu sasa, ulinzi Baba, umuonekanie Baba, umponye Baba, umponye Baba, umponye kila mashambulizi yote, kila magonjwa yote Baba, umtendee mema. Asante Yesu, tunaomba Baba na kuamini Baba utatenda zaidi ya maombi yetu. Oh, haleluya! Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa kuwa umeamua Haya yatendeke. Tunajua uko mahali hapa na umeshatenda. Asante Yesu, tunatoa sifa na shukrani kwa wema wako na pendo lako kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme amen. Amen.
Amen.
Nena
Turahezegere.
na watoto, kwaya watoto,
Turahekeza abana.
kisha bende na wimbo moja moja
Abana hanyuma bende
na parapanda itaimba baadaye.
na parapanda.
Johnny, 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 Johnny,
Kwa Yesu kuna uzima.
Wanasema ni majivuno, kumbe nimekombolewa na Yesu wangu. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Na wababa wakinitazama wakiona siwajali tena, wanasema ni majivuno, kumbe nimekombolewa na Yesu wangu. Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Tunaimba namba 168. Saa 68.